Yesu alipoinuka tu akaukemea upepo, alifanyaje?
Aliukemea.
Aliukemea upepo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu huwa tunaviacha tunadhani hiki ni kitu tu. Hapana, vinatakiwa kukemewa. Unaweza ukashangaa, lakini wengi sana wamekamatwa na huo uongo. Yaani unajua ni uongo ule ambao dini zilitupatia kwamba kuna siku ya ibada. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani dini zimetengenezea kwamba kuna siku ya ibada, na tukatengenezewa kabisa ya kwamba ni ile siku, na mambo mengi yalipita mle siku. Wengine bado ile ngome, ule uongo bado ipo, wanajua ni mpaka Jumapili ndio siku ya ibada. Amen. Haleluya. Lakini kumbe ukweli ni kwamba Bwana wa Sabato ndio yuko ndani yetu, kwa muda wote yupo, ni muda wa ibada. Haleluya. Amen. Na aliposema yeye alisema tusiache kukusanyika, au alisema tukusanyike juma ngapi? Si alisema tusiache kukusanyika. Amen. Haleluya. Tunapoona ile siku inakaribia, tusiache kukusanyika. Wengi inawezekana hawajapata huko kweli. Amina. Haleluya. Walikuwa wanakutana siku moja ya ibada zamani kabla ya Yesu, kwa sababu kwanza hata eneo la ibada lilikuwa ni moja, na matokeo yake ilikuwa sio tu kwamba walikuwa wanakutana siku moja, kuna wengine ambao walikuwa wanakutana mara moja kwa mwaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Mara moja kwa mwaka wanaenda wanaabudu, wakishaabudu ile mara moja mpaka mwakani, kwa sababu ilikuwa sehemu ya kufanyia ibada ni moja. Kwa hiyo sasa kama wewe unajua kama watu walikuwa wanatoka Ethiopia wanaenda kuabudu huko, wewe unaweza kwenda kule kila siku. Amen. Haleluya. Lakini Yesu akasema nini? Wanaoabudu wasichokijua ndio wanafungwa na siku na mahali. Lakini akasema saa inakuja nayo sasa ipo, waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, sio habari ya siku. Haleluya. Amen. Na alisema vizuri hapa katika kitabu cha Wakolosai, akasema baada ya Yesu kufufuka sasa, mstari wa 16 sura ya pili, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sema kwa kweli wengi wanahitaji kupata uhuru waliopata kesho. Amen.
Amen.
Kutambua ya kwamba Mungu yupo. Haleluya.
Amen.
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 Na si Mungu toka alipotuambia hatujaacha, tunaendelea kufanya ibada kila siku. Wako watu ambao wanasema haiwezekani kufanya ibada kila siku na hawafanyi. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja alikuwa ananishuhudia leo, huwa tunafanya kuna ibada huwa tunafanya pia na wao kila siku. Sasa ilibidi kwenye ile ibada tufanye watu kama 14, lakini wengi wakawa wanasema haiwezekani kila siku, haiwezekani. Watatu wakasema inawezekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wakaanza kufanya, watu tunafanyaga kila siku saa 4 mpaka saa 5, saa 4 mpaka saa 5 usiku. Bwana asifiwe.
Amen.
Watatu wenyewe wakasema inawezekana. Sasa tukaanza kufanya, tukaendelea. Hata wengine hapa kwa walikuwa wanaingia, tunafanya, tunaendelea kufanya kila siku, tunafanya saa 4 mpaka saa 5. Wakati mwingine tunaenda mpaka saa 6, inategemea tu. Kuna wakati tunapitiliza, lakini ratiba yetu ni saa 4 mpaka saa 5. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika wale ambao waliamua kwamba wenyewe watakuwepo tu, watatu waliamua ya kwamba wenyewe watakuwepo tu. Huyu mmoja alikuwa ananishuhudia leo akasema, Unajua tumekuwa tunaongea na wenzangu, tumekuja kuona ya kwamba kutoka tuliposema kwamba tunakuwepo, Mungu amekuwa anatuwezesha kwa namna ambayo mpaka tunashangaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wakawa wananishuhudia kwa mara nyingi kumekuwa kuna hiyo, lakini kuanzia Jumatatu hii hapa, hata siku za nyuma imekuwepo, lakini kuanzia Jumatatu hii wananishuhudia kwamba kwa kweli tumeona yani mtembeo wa Mungu usio wa kawaida. Bwana asifiwe. Na ukweli ni kwamba toka Jumatatu hatujawahi kumaliza kile kipindi, yani kusema na mwaga toka tisha, kwa sababu kila mtu anakuwa tayari ameshazama, amezama, sijui wanamalizaga saa ngapi. Mwingine aliniambia ilikuwa lini ile alimaliza kama saa 11 kasoro hivi. Anakuja kushtuka, anaangalia, aangalie muda ili aweze kulala, anaona mbona ni saa 11. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Amen. Siku nyingine nilimwambia mtu mmoja nikamwambia, akasema mimi nilikuwa najua kwamba siku ya ibada ni Jumatano na Ijumaa. Nikamwambia wewe jaribu kumwabudu Mungu siku ya Jumanne uone kama atakataa kuabudiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ni uongo, yani ni uongo ambao umeingia umekaa sana kwenye akili zetu. Kana kwamba Mungu yuko tu Jumatano na yuko tu Ijumaa na Jumapili. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbe Bwana Yesu alisema ya kwamba msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake, hakusema siku gani. Ndio. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa. Kwa hiyo usikubali kutekwa na uongo ambao umeteka hata jamii ya sisi wa tuliookoka. Kwenye dini zamani tulikuwa nadhani ni dini tu. Tuliookoka na wenyewe tukaongeza siku. Kwenye dini ilikuwa ni Jumapili. Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya kuokoka tukaongezewa siku. Haleluya. Lakini kumbe zote ni za nani? Za Bwana. Sisi hatuabudu siku. Sisi tunamjua tunayemwabudu. Sisi tunamwabudu Mungu. Haleluya. Kwa Jumatatu tunamwabudu, Jumanne tunamwabudu, Jumatano tunamwabudu yeye, Alhamisi tunamwabudu yeye, Ijumaa tunamwabudu yeye, Jumamosi nyinyi mnapoiabudu hiyo siku, sisi hatuabudu hiyo siku, tunamwabudu Mungu.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jumapili wakati nyinyi mnatuangalia kwamba si mnaangalia watu wanaoabudu Jumapili, sisi hatuabudu Jumapili, tunamwabudu Mungu. Haleluya.
Amen.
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 Kama umjui Mungu unaweza kaanza kuabudu vitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata wako watu wengine ambao wanaabudu nyimbo, si? Wanasema tupatie wimbo wa kuabudu. Kuna wimbo wa kuabudu. Haleluya.
Amen.
Anaabudiwa Mungu. Unaweza kumwabudu kwa kuimba. Haleluya.
Amen.
Lakini unaweza kumwabudu pia kwa kufanya jambo. Unaweza kumwabudu kwa kumwambia jambo. Unaweza kumwabudu kwa ishara. Unaweza kainua mikono yenyewe ni kumwabudu Mungu. Unaweza ukacheza ikawa ni kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaimba ikawa ni kumwabudu Mungu. Unaweza ukapiga vyombo ikawa ni kumwabudu Mungu. Haleluya.
Amen.
Lakini pia maisha yote tunayoishi ni ibada. Kazi tunazozifanya ni ibada. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua sasa ukisema tu ya kwamba sasa unajua kwamba tunahitaji mtu atuabudishe. Ukienda kazini utajua kwamba sio ibada. Si ndio? Nani atakayeenda kuabudisha pale ili uweze kufanya kazi? Hapana, kuna uongo umeingia kuhusiana na ibada. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima ukataliwe uongo. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe. Yesu alipoinuka tu akaukemea upepo. Alifanyaje?
Aliukemea.
Aliukemea upepo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu huwa tunaviacha tunadhani hiki ni kitu tu. Hapana, vinatakiwa kukemewa. Haleluya.
Amen.
Wanasayansi wanaweza wakaupima upepo, si ndio? Wanajua unaenda kwa spidi gani, na kuna nani zile wanazitengeneza za kuonyesha direction ya upepo, si ndio? Haleluya.
Amen.
Lakini kumbe sisi tunayo mamlaka ya kuamuru upepo ufanye ambacho tunataka. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna mamlaka juu ya kila kiumbe Mungu alikiumba, vinavyoonekana na visivyoonekana. Tunayo mamlaka kwa sababu tuna jina linalopita majina yote, jina la Yesu, na tumeketishwa juu ya vitu vyote pamoja na Yesu.
Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu mwenyewe alipokuwa hapa akasema nyamaza. Aliwaambia upepo, amani, nyamaza. Upepo ukanyamaza. Wakashangaa. Wakasema huyu ni nani mpaka upepo unamtii? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini yeye akawakemea na wao, akawaambia imani yenu iko wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa nini walipanic? Kwa nini walipanic wakati maji yanaingia kwenye chombo chao? Ilikuwa ni kwa sababu ya mahala walipoweka imani yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Shida ilikuwa ni imani wameiweka wapi? Kwa nini huwa maisha wakati mwingine yanatupanikisha? Labda kuna jambo limetokea kwenye afya yako unaanza kupaniki. Ni mahala ulipoweka imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kwa nini wakati mwingine tukio fulani linatokea, unaogopa, unatetemeka, unalia, unalalamika, unachanganyikiwa? Ni kwa sababu ya mahala ulipoweka imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa ni muhimu sana. Kwenye kitabu kile cha Tesalonike amesema kutengeneza mapungufu ya imani zetu. Kama hatumjui Mungu, hatutajua mahala pa kuweka imani yetu. Wako watu wengine ambao ameokoka, lakini imani yake ameiweka kwenye nini? Kwenye ukiri. Atakwambia nijitahidi kukiri lakini sijaona kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio jitihada za kukiri ndio zinazoleta kitu. Amen.
Amen.
Ni kwa moyo mtu uamini hata kupata. Unaamini kwa moyo unamiliki, ili kila amini awe na. Haleluya.
Amen.
Kile ambacho unakimiliki kwa kinywa unakikiri mpaka kukiona. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama haujakimiliki kwa imani, hata ungekiri hautaona. Yaani kama wewe hujaamini ya kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu, hata ungesema Yesu ni Bwana, hata ungeita Yesu, hautaokoka. Haleluya.
Amen.
Ili uweze kuokoka inabidi kwanza uamini kwa moyo ya kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu, ndio umkiri. Kuna watu wengi sana humu njiani wanasema Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujawahi kukutana nao? Lakini wameokoka. Si wanasema Yesu Bwana? Tunasema Bwana Yesu. Si ndio? Haleluya. Lakini wameokoka. Ni kwa nini? Hawajaamini. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo imani yetu tunaweka wapi? Nishangaa Mungu aliponiambia kwamba siku nyingine tujifunze tu kwamba Mungu ni nani. Itatusaidia kuweka imani yetu, kwa sababu msingi wa kwanza kabisa katika fundisho la kwanza, mafundisho yale ya msingi ya wokovu, fundisho la kwanza la msingi ni kuwa na imani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mara nyingi wakati mwingine tunaamini vitu vingi vingine, halafu tunaacha kumwamini nani? Mungu. Yesu alisema mwaminini Mungu. Kwenye Kiingereza amesema have faith in God. Amen. Haleluya. Kuwa na imani kwa Mungu au kuwa na imani ya Mungu. Imani yako iwe kwake, isiyo kwenye kitu chake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao wanasema mimi naamini maombi. Haleluya. Imani iwe kwa nani? Kwa Mungu. Halafu Mungu ndo anayejibu maombi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unamwamini Mungu, si alisema pale kuwa na imani kwa Mungu, halafu lolote utakaloliomba amini ya kwamba unapokea litakuwa kwako. Amini ya kwamba unapokea kutoka kwa Mungu uliyemwamini. Kwa unamwamini kwanza Mungu, halafu unaomba. Ukishaomba amini yule Mungu uliyemwamini amekupa, na wewe unapokea kutoka kwa yule Mungu uliyemwamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kwamba uombe halafu ndo uanze kufanya jitihada za kuamini. Hapana. Haleluya.
Amen.
Unajua dini ndio imetuvuruga hivyo, kwamba tubatizwe kwanza tukiwa watoto, halafu huko mbele tuanze kufanya jitihada za kuamini, si ndio? Haiwezekani. Bwana asifiwe. Ndio maana watu wanabatizwa hivyo, watoto wanaambiwa wamebatizwa na wanakuwa wanaendelea kubaki kwenye dhambi na wanakufa na dhambi zao, wanaambiwa kwamba tutakuombea tena baada ya kufa. Tumeona wanapochanganya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kwamba Tunabatizwa kwanza ndio tunaanza kuamini? Hapana. Haleluya. Hiyo inavuruga kabisa, huwezi kupata kile Mungu alicho nacho. Amin.
Amen.
Na tutaangalia hata hapo, sio muda. Mimi ninachofanya, hata nikiamini ninachofanya, siwezi kupata kitu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Natakiwa nimwamini yeye, halafu ndio nifanye. Amin.
Amen.
Naanza kuamini halafu nafuata nini? Kufanya. Sio ninafanya halafu nakiamini nilichofanya, haitaweza kunisaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pale sasa, Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Baba Mungu, asante sana kwa neno hili ulilotuma kwetu. Tunakuomba utuongoze na kututia kwenye kweli yote. Kwa maji ya neno lako tutakasa na kutusafisha. Kila pando la adui ling'oe kwa maji ya neno lako. Tuimarishe katika njia na mwenendo wetu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Hakuna kitu kizuri kama imani katika Yesu Kristo. Tulisema mambo 7 ya msingi katika imani yetu kwa Kristo. Moja, Yesu ni Mungu aliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana, anavishikamanisha vyote. Alikuwapo kabla ya vyote, ndiye stadi wa kazi wa Mungu. Alifanyika mwili katika tumbo la Mariamu Bikira, akakaa kwetu, tukauona utukufu wake uliojaa neema na kweli. Msingi wa kwanza. Amen.
Amen.
Msingi wa pili, Yesu aliishi maisha matakatifu yenye haki. Alifanya miujiza isiyo ya kawaida akiwa kwenye mwili. Alifundisha mafundisho ya ufalme wa Mungu akiwa kwenye mwili. Amen.
Amen.
Kwa hiyo maisha yake, mafundisho yake na matendo yake ni msingi wa pili wa imani yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Amen. Alisema yeye mwenyewe, alisema katika kitabu kile cha Yohana, yako mengi aliyofanya Yesu hayakuandikwa, lakini haya yameandikwa ili mpate kuamini, na kwa kuamini muwe na uzima milele. Haleluya. Amen. Yule mwanamke alikuwa anatoka damu, anasema alisikia habari za Yesu. Aliposikia habari za Yesu akapata imani. Alipopata imani alipokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maisha ya Yesu, mafundisho ya Yesu, matendo, ishara, miujiza na ajabu za Yesu, msingi wa pili wa imani. Msingi wa tatu wa imani, mateso ya Yesu. Haleluya.
Amen.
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 Kuchubuliwa kwa maovu yetu, kujeruhiwa kwa makosa yetu, kupigwa mijeledi kwa ajili ya uponyaji wetu, kufanyika laana ili baraka zifike kwetu, kufanyika masikini ili tupate kuwa matajiri, kufanyika dhambi ili tupate kuwa haki ya Mungu. Hakujua dhambi, alifanyika kuwa dhambi. Haleluya. Huu ni msingi wa tatu wa imani yetu. Amen.
Amen.
Tunajua kwa mateso yake alivua enzi na mamlaka ya adui Kalvari. Amen.
Amen.
Alichukua dhambi, alichukua magonjwa, alichukua umaskini, alichukua laana msalabani, akasema yamekwisha. Ni msingi mkubwa sana. Mambo yote ya shetani, dunia na mwili yamekwisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mwili ukikusumbua upeleke pale pale msalabani, ndio maana pake. Amen. Mtu mmoja alisema, mimi nikiona mwili unanisumbua naenda kulala. Utakapoamka utakuta unakusumbua vile vile. Haleluya. Mwili mahala pake kiboko yake ni nini? Msalaba. Kutesa na kuweka chini. Amen.
Haleluya. Msingi wa nne ni mauti ya Yesu na kuzikwa kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema kwenye kitabu kile cha Ibrania sura ya 2 mstari wa 14 na 15, alishiriki damu na mwili ili kwa njia ya mauti amharibu mwenye nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awache huru wale ambao kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa mauti tu ya Yesu peke yake. Bwana asifiwe. Ni msingi mkubwa sana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa. Na kuzikwa kwake, maana kama Yesu asingezikwa, kaburi ingekuwa bado lina nguvu. Alipozikwa, kaburi lilipata uwezo wa kumshika. Amen. Kama anavyowashikilia, unaona makaburi anashikilia watu wote, hawatoki bila kujali walikuwa ni nani, hawatoki, makaburi yamewashika. Lakini msingi mwingine tena ni Yesu alifufuka kutoka kwa wafu. Huu sasa unatisha zaidi. Amen.
Amen.
Huu ni mkuu zaidi, kwa sababu ndio unayabeba hayo mengine yote. Alifufuka kutoka kwa wafu, akashinda kifo na kaburi. Amen.
Amen.
Akanyang'anya funguo za kuzimu na mauti. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Ni ajabu mno nguvu ya ufufuko wa Yesu. Hiyo ni nguvu haijawahi kutolewa, ilitolewa mara moja tu, na hiyo ndio nguvu ambayo inaweza kuleta uzima. Maana hiyo nguvu ambayo ilimfufua ndio uzima wa Mungu ambao haikuwezekana malaika alete, haikuwezekana kiumbe mwingine yote alete, aleta Mungu mwenyewe katika nafsi ya Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Amen. Yeye mwenyewe Mungu katika nafsi ya Roho Mtakatifu aliuleta ule uzima, na leo uko ndani yetu. Lakini tunajua sita ni Yesu alipaa na kuketi mkono wa kuume wa Mungu, fanya vile vyote vilivyoko chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Tulisema kwa kufanya vile, kwa kupaa kwake, moja, tumepata mamlaka. Haleluya.
Amen.
Mbili, anatuombea. Tatu, ametupatia Roho Mtakatifu. Kama asingeliketi pale tusingelipata Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kona kuketi mkono wa kuume ni jambo kubwa mno la ajabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na msingi wa mwisho saba ni nini? Yesu anakuja tena. Haleluya.
Amen.
Atakuja tena. Atakapokuja hatakuja kama mwanakondoo, atakuja kama simba wa kabila la Yuda. Amen.
Amen.
Atakapokuja hatakuja kimya kimya kinyonge kuzaliwa katika hori na ng'ombe. Hapana, atakuja na mwaliko. Parapanda italia, wafu wote watafufuliwa, kila jicho litamuona na kila ulimi utakiri, lakini wachache walio tayari ndio watanyakuliwa, watakuwa naye miaka 1000 hewani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa tayari. Amen.
Amen.
Wale ambao wanatumaini ili wanajitakasa, wanajitenga mbali na uchafu wote. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kupotea kulikuwa kunatoka wapi? Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa dhambi ilitufanya tufarakane na Mungu. Kwa tukawa tumepoteana huko kwa sababu hatukuwa na mahusiano na Mungu tena. Kitabu cha Isaya sura ya 59 naanzia mstari wa kwanza nitasoma mstari wa pili. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wa Mungu, uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa dhambi, uasi Ndio ulitufarakanisha na Mungu, ukatengeneza ukuta kati ya sisi na Mungu, tukawa tumepotea. Upotevuni huko, baada ya dhambi kututenga, kwenye upotevu huko ndio tukawa haki ya kila ugonjwa. Amina. Viumbe mbalimbali wakaanza kuingia kwenye mwili wetu na kuleta madhara. Virusi vikaanza kuingia, bakteria wakaanza kuingia, na viumbe wengine wakaanza kuingia. Bwana asifiwe. Huko nje ya mahusiano na Mungu ndio hata mwili ukawa umepokea hali ya uharibifu. Wenyewe tu unaweza ukakaa unaanza kuharibika kwa sababu ulikuwa nje ya mahusiano na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwili ukapokea na wenyewe mauti kama mshahara wa dhambi. Kwa mwili na wenyewe ukawa umenaswa na mauti. Haleluya.
Amen.
Akili na zenyewe zikawa zimenaswa na mauti, roho na yenyewe ikawa imenaswa na mauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa roho ilipopata mauti ikafarakana na Mungu. Mwili na wenyewe ulipopata mauti na wenyewe ukaanza mchakato wa kuachana na roho. Haleluya.
Amen.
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 Akili na zenyewe zilipopata mauti na zenyewe zikaanza mchakato wa kutokuwa na ushirika na roho, kwamba na wenyewe nasema na akili na yenyewe nataka na yenyewe ijitegemee. Bwana asifiwe. Maisha yakaharibika hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha yote yakawa hovyo, maisha yakawa hayafai tena, maisha yakawa shubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Hakukuwa na namna ya kuondoa huo uharibifu wa mauti, kwa sababu kwenye kitabu hicho cha Waefeso sura ya 4 mauti ilichofanya, nasoma kuanzia mstari wa 17. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Tulisema moja ya kitu kingine ambacho kilikutikana na uharibifu au kufarikishwa au kupotea ni nia au akili au nafsi yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa baada ya kufarikishwa, nia ikawa batili. Kwa nia ya watu wote, haijalishi kama ni profesa, haijalishi ni mtu gani maarufu duniani, tajiri mkubwa, chochote, lakini nia yake ni batili. Bwana asifiwe.
Amen.
Imebatilika kwa sababu ya dhambi. Amen.
Amen.
Mstari wa 18, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amesema wamefarikishwa na uzima wa Mungu, au lugha nyingine wamefarakana na uzima wa Mungu, yaani wamewekwa mbali na uzima wa Mungu, wamekuwa alienated. Bwana asifiwe.
Amen.
Wametengwa kabisa. Haleluya. Amen.
Amen.
Kwa hiyo hiyo hakuna jibu, hakuna suluhisho tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu uzima wa Mungu ulikuwa umeshatengwa. Amen.
Amen.
Tayari, yani uzima wa Mungu uko peke yake na mtu yuko peke yake. Kwa huyu mtu akawa amekufa, roho ya mtu huyu ikawa imekufa, na hivyo mwili wake na wenyewe ukawa umeshika mauti, ukawa na hali ya kufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nia yake, akili yake na yenyewe ikawa imepata mauti, ikawa batili, haiwezi kufunction kwa majukumu ambayo iliumbwa kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii nafsi iliumbwa, Mungu anasema nafsi ikawa hai. Haleluya. Lakini baada ya farakano kuingia, nafsi ikatiwa giza. Ilipotiwa giza ikawa batili, haiwezi kufanya makusudi iliyotengenezwa kwayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Kwa sababu nafsi ilikuja baada ya roho kuingia kwenye mwili. Kwa nafsi ilikuja kwa ajili ya kusupport au kuwezesha roho. Kwa nafsi ilipaswa kupata taarifa zake zote kutoka kwenye roho. Sasa roho amekufa.
Nafsi na yenyewe ikajitafutia kwake. Haleluya.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Efeso sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yao yetu, tulipotimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tulikuwa tumefarakanishwa na Mungu, maadui wa Mungu, tuko gizani, tumepotea, hatuna ushirika na Mungu, hatuna ujasiri mbele za Mungu, chochote kilicho cha Mungu hatukuwa na haki nacho, hatukuwa tunastahili, hatukuwa tunafaa kwa lolote la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ilikuwa ili Mungu aweze kufanya chochote kidogo, ilikuwa lazima aingie mkataba, agano. Haleluya.
Amen.
Ili kwamba dhambi ifunikwe, Mungu ajifanye kama haoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ajifanye kama haoni ndio aweze kuingia huo mkataba, aweze kutekeleza kitu hapa duniani. Anasema hiyo kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume katika 17 Matendo ya Mitume mstari 30. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote kila mahali watubu. Kwa zamani zile alijifanya kama haoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili aweze kuwa na ushirika. Dhambi alikuwa anazifunika kwa damu za mafahari na za ndama na za nani na majivu, ili hao watu waweze kuwa na waweze kuongea naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hao watu wakawa wanamtafuta kwa kupapasa papasa, lakini kila aliyetafuta kwa kupapasa alimuona. Kwa unakuta wengine namna yao ya kumtafuta ilikuwa ni kama vile ya kipagani hivi, lakini kwa sababu lengo lao lilikuwa ni Mungu, alimuona. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Lakini leo hauhitaji kupapasa kwa sababu tayari njia iko wazi. Yesu ndio njia. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Saa hizi sio wakati wa ujinga tena. Yesu amekuja, yuko tayari kukupa akili upate kumjua Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tulikuwa pale, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye ili kila mtu aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele, amiliki uzima wa milele, uzima wa milele uwe wa kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amilikishwe, aungamanishwe, astahilishwe, aupate uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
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 Kwa sasa ili huo uzima wa milele uweze kupatikana, kuna process hapo katikati ambazo hazijatajwa. Lazima ili kila mtu aamini. Haleluya.
Amen.
Aamini nini? Sio hii, sio imani ile ya kawaida. Hapa anazungumzia imani ya ufufuko ndio ina uwezo, haleluya, wa kukuletea uzima, kwa sababu baada ya dhambi tulikuwa wapi?
Amen.
Tumekufa. Kwa hiyo imani ya uzima wa milele ilikuwa ni lazima iwe ni imani ambayo inaweza kufufua. Bwana asifiwe.
Amen.
Kurejeza tena ushirika, kurejeza tena uhai, kurudisha tena mahusiano. Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu kile kiambaza alikibomoa kwa msalaba, ule uadui aliufisha kwa damu yake, akatupatanisha. Lakini alipofufuka, anasema alikuja kuhubiri amani, yaani alikuja kuleta sasa ile nguvu ya upatanisho. Kitabu cha Warumi sasa sura ya 3, Warumi sura ya 3 amesema vizuri kuanzia mstari wa 23 taendelea mpaka mstari wa 26. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na Mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Kwa hiyo hapa alichosema, anasema ya kwamba zamani kabla ya neema hii, Bwana asifiwe, sisi tulikuwa tumekufa kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo utukufu wa Mungu ulikuwa umepungua, hakuna anayeweza kurejeza huo utukufu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuliangalia ile majuzi ya kwamba Mungu alimfufua Yesu kwa njia ya utukufu wa Baba, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa ule utukufu ambao tuliupoteza ukarudishwa kwa mlango upi? Ufufuko wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Ufufuko wa utukufu wa Baba ndio uliokuja ukamfufua Yesu kutoka kwenye mauti. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo leo sasa yeyote anayemwamini Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu anaupata ule utukufu tena. Haleluya.
Amen.
Huo utukufu wa Baba ndio unaitwa uzima wa milele. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa leo unaweza usiutambue kwa macho haya. Kwenye kitabu cha Warumi hiyo sura ya 8 amesema hivi hapa, mstari wa 18, kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Haleluya. Kwa ule utukufu wa Baba kumbe tayari uko ndani yetu. Kuna wakati hatujauona, hatuutambui. Haleluya. Amen.
Amen.
Lakini upo huo utukufu, utukufu wa Baba ndio uzima wa milele ambao mtu unapopata huo utukufu unakubaliwa na Mungu, kwa sababu ule utukufu wa Baba ni kama kusema ni sehemu ya Baba mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Ni sehemu yake mwenyewe kabisa. Kwa hiyo sehemu ya Baba leo iko ndani yangu, na hiyo sehemu ya Baba iliyoko ndani yangu imekuja ndani yangu katika nafsi ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukisema kuhusiana na uzima wa milele, ukisema kuhusiana na Roho Mtakatifu, ukisema kuhusiana na kuhesabiwa haki, havitofautiani. Bwana asifiwe. Utendaji kazi ni tofauti, lakini vyote vimetuleta mahala pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alipokuwa anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele, alikuwa anazungumzia hiyo kwamba mimi nalikuja ili wahesabiwe haki, wawe na Roho Mtakatifu, wawe na asili ya Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana leo anatuambia sura ya 4 mstari wa 17, kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Au Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 anasema ya kwamba yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Leo sisi tumeunganika naye, tumekuwa roho moja na yeye. Ndio maana ufufuo wa Yesu umefanyaje kutuhesabia haki? Tuliuishwa pamoja naye, tukafufuliwa pamoja naye, tukaketishwa pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama umeketi pamoja na Mungu, maanake wewe sio adui yake tena. Haleluya.
Amen.
Maanake wewe hakuna farakano tena kati ya wewe na Mungu. Hakuna uadui tena, hakuna kiambaza tena, hakuna umbali tena. Unaweza ukaongea naye moja kwa moja kwa jina la Yesu Kristo. Tusome maandiko mawili hapo tunamaliza. Efeso 2 ile tulipokuwapo, lakini tusome mstari unaofuata kutoka pale tulipoishia. Tuliishia mstari wa 3, tunaangalia mstari wa 4. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani mmeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Amen. Haleluya.
Amen.
Hii ni jambo kubwa la ajabu mno. Bwana asifiwe. Kuhuishwa pamoja na Yesu, kufufuliwa pamoja naye na kuketishwa pamoja naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni kupandishwa viwango mno. Kitabu cha Waebrania alisema Ya kwamba ni nani wakati wowote aliyemwambia uketi mkono wangu wa kuume. Haleluya.
Amen.
Akasema huyu aliyemwambia keti mkono wangu wa kuume alikuwa ni nani? Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika nafsi ya mwana. Na sisi leo tumestahilishwa kuketi pamoja naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ya ufufuko ni ya kutisha. Nguvu ya ufufuko ni ya ajabu. Na yeyote anayeweka imani yake katika nguvu ya ufufuko hawezi kuwa wa kawaida tena. Anakuwa ni wa ajabu. Na maana yake ni wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Sasa Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tafuta yaliyo juu. Fikiri yaliyo juu. Amen.
Amen.
Baba Mungu, asante kwa leo na neema umetupa kukaa mbele zako kwa neno hili. Tunakushukuru maji ya neno lako yanatutakasa na kutusafisha. Namwombea kila mmoja kuanzia leo afikiri mambo yaliyo juu, Kristo uliko umeketi mkono wa kuume wa Mungu. Kila mmoja wetu atafute mambo yaliyo juu katika jina la Yesu. Fungua macho ya mioyo yetu tuone ubora wa ukuu uweza wako ndani yetu, kama ule uliotenda ulipomfufua Yesu kutoka kwa wafu. Asante kwa nguvu za ufufuko, asante kwa neema ya ufufuko. Jina lako litukuzwe katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Amina.